Naam, karibu sana mtazamaji kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Bila shaka leo niko na furaha riboribo au furaha tele kwa kupatana na wewe tena wakati kama huu ili tuweze kujifunza Kiswahili au kupigia debe lugha ambayo ni ya Kiswahili. Leo hii ningependa tushughulikie mada ambayo ni silabi. Leo hii ningependa tuangalie hii mada ambayo ni silabi, tujue silabi ni nini na yale maswali yote au maswala yote ambayo huibuka kutokana na hii mada ambayo ni silabi. Kwanza tujue dhana. Dhana ni maana. Tujue dhana au maana ya silabi. Silabi ni nini? Bila shaka mtazamaji, silabi, maana ya silabi ni rahisi. Silabi ni pigo moja la sauti, pigo moja la sauti, pigo moja la sauti. Ama pia unaweza sema ni kipashio cha lugha ambacho huundwa kwa sauti mbili. Ni kipashio cha lugha ambacho huundwa kwa sauti mbili au zaidi. Kwa mfano, nikichukua sauti ba alafu niongeze sauti a, itakuwa silabi ba. Tuangalie maana ya silabi. Nimesema silabi ni pigo moja la sauti, pigo moja la sauti ama la matamshi, pigo moja la sauti au la matamshi. Kwa mfano, ukisema neno baba, sema neno baba, neno baba liko na mapigo mawili. Pigo la kwanza ni ba, pigo lingine ni ba. Kwa hivyo pigo la kwanza ba, hiyo ni silabi moja, kisha pigo la pili silabi ingine. Kwa hivyo neno baba liko na silabi mbili. Hivyo kuna aina mbili za silabi, kuna aina mbili za silabi, kuna aina mbili za silabi, kuna aina mbili za silabi. Aina ya kwanza mtazamaji, kuna silabi wazi, kuna silabi wazi. Aina ya pili kuna silabi funge. Aina ya pili kuna silabi funge. Ningependa tuangalie kila aina, tuingie kwa undani au tuzame kwa undani tuweze kujua aina fulani ya silabi, kama ni silabi wazi ni silabi gani, kama ni silabi funge ni silabi gani. Tuanze na silabi wazi. Mtazamaji, silabi wazi ni silabi ambayo huishia na irabu. Katika kipindi kilichopita au vipindi vilivyopita tumeweza kujua irabu na konsonanti. Kwa hivyo hizo irabu a, e, i, o, u, kuna silabi ambayo inaishia na irabu. Kwa hivyo silabi wazi ni silabi ambayo huishia kwa irabu, huishia kwa irabu. Ni silabi ambayo huishia kwa irabu. Kwa mfano, nikisema neno mwalimu, neno mwalimu ukitenganisha silabi liko na mapigo matatu: mwa, li, mu. Kwa hivyo mwa ni silabi ya kwanza, li silabi ya pili, m ni silabi ya tatu. Mwa, li, mu. Kwa hivyo ukiangalia hizi silabi, silabi ya kwanza mwa imeishia kwa irabu, imeishia kwa irabu a. Silabi ya pili li imeishia kwa irabu i. Silabi ya tatu mu imeishia kwa irabu u. Kwa hivyo tunaweza sema hizi silabi tatu zote ni silabi wazi kwa sababu zimeishia kwa irabu, zimeishia kwa irabu. Mfano wa neno lingine kuna kalamu.
Ukitenganisha silabi itakuwa ka, la, m, kalamu. Kwa hivyo ukiangalia silabi ya kwanza ni ka, imeishia kwa irabu. Silabi ya pili la, imeishia kwa irabu. Silabi ya tatu mu, imeishia kwa irabu. Mfano wa tatu, cha nitumie neno kama mtu. Mtu. Neno mtu liko na silabi mbili, m na tu. Kwa hivyo ukitenganisha silabi itakuwa m na tu. M na tu. Kwa hivyo ukiangalia silabi ya kwanza m haina irabu, kwa hivyo hiyo si silabi wazi. Ukiangalia silabi ya pili imeishia kwa irabu, kwa hivyo hiyo ni silabi wazi. Kwa hivyo tunasema silabi tu ni silabi wazi. Tu ni silabi wazi. Kwa nini? Imeishia kwa irabu. Lakini m si silabi wazi kwa sababu haijaishia kwa irabu. Neno kama shuleni. Shuleni. Neno kama shuleni, bila shaka mtazamaji, tutatenganisha silabi shu, le, kisha ni, silabi tatu. Shu ni silabi wazi. Kwa sababu gani? Imeishia kwa irabu. Le ni silabi wazi, imeishia kwa irabu. Ni ni silabi wazi kwa sababu imeishia kwa irabu. Mfano wa mwisho, wanafunzi. Wanafunzi. Neno wanafunzi lina silabi ngapi? Wa, na, fu, nzi. Mapigo manne. Kwa hivyo neno wanafunzi liko na silabi nne. Kwa hivyo hizi silabi zote ni silabi wazi kwa sababu zote zimeishia kwa irabu a, a. Hapa kuna irabu u, hapa kuna irabu e. Na natumai mtazamaji umeweza kuelewa silabi wazi ni silabi gani. Ni silabi ambayo imeishia kwa irabu. Silabi ambayo imeishia kwa irabu a, e, i, o, u. Imeishia kwa irabu yoyote ile, iwe a, iwe e, iwe i, iwe o au u. Ningependa moja kwa moja tusonge tuangalie silabi funge nayo ni silabi gani? Silabi funge. Silabi funge. Kwa hivyo mtazamaji, silabi funge ni kinyume cha silabi wazi. Ni kinyume cha silabi wazi. Silabi funge ni silabi ambayo imeishia kwa konsonanti. Ni silabi ambayo muundo wake umeishia kwa konsonanti. Muundo wake umeishia kwa konsonanti. Kwa mfano, neno mtu, mtu. Hapa awali nimesema neno mtu liko na silabi mbili ukitenganisha m na tu. M kisha tu. Kwa hivyo ukiangalia hizi silabi mbili, silabi ya kwanza ambayo ni m imeishia kwa, imeundwa kwa herufi moja, lakini herufi ni konsonanti. Kwa hivyo imeishia kwa konsonanti ma, m. Kwa hivyo tunaweza sema m ni silabi funge. Silabi funge. Kwa sababu gani? Imeishia kwa konsonanti. Mfano wa pili, neno daktari. Neno daktari. Neno daktari. Mtazamaji, neno daktari liko na silabi tatu. Usije ukakosea ukasema ati liko na silabi nne kwa sababu ya da, da, ta, ri. Hapana, hayo ni makosa. Silabi ya kwanza ni dak. Silabi ya kwanza ni dak, kisha ta, kisha ri.
Kwa hivyo dak tunachukua kama silabi moja. Dak, dak, ta, ri. Kwa hivyo kama dak ni silabi moja na hii silabi imeishia kwa konsonanti k, imeishia kwa konsonanti k. Kwa hivyo dak ni silabi funge. Dak ni silabi funge. Mifano zaidi kuna maneno kama vile muktadha. Muktadha. Muktadha, muktadha, muktadha. Ukitenganisha silabi iko tu sawa na daktari, itakuwa muk, muk, ta, kisha dha. Muk, ta, kisha dha. Kwa hivyo silabi ya kwanza ambayo ni muk ni silabi funge kwa sababu imeishia kwa konsonanti k. Kisha kuna neno lingine, mfano mwingine mtazamaji, kuna maktaba. Mak, maktaba. Neno maktaba pia liko na silabi tatu. Silabi ya kwanza ni mak, kisha kuna ta, kisha kuna ba. Kwa hivyo mak ni silabi funge kwa sababu hii silabi imeishia kwa konsonanti k. Pia kuna neno daftari. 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 Neno daftari liko na silabi tatu. Neno daftari liko na silabi tatu. Silabi ya kwanza ni daf, fu ni konsonanti, kwa hivyo daf ni silabi ya kwanza ambayo ni silabi funge. Mtazamaji, ningependa tuangalie mifano zaidi, mifano zaidi, mifano zaidi. Kwa mfano, unaweza ulizwa swali, tambua aina za silabi kwa neno lifuatalo. Tambua aina za silabi kwa neno lifuatalo. Kisha uambiwe muhtasari, muhtasari. Uambiwe muhtasari, muhtasari. Neno muhtasari, ama nitumie mfano gani? Acha nisitumie huu. Acha tutumie neno muktadha. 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 Swali linasema tambua aina za silabi kwa neno lifuatalo. Muktadha. Wewe kama msomi au mtu yeyote ile, mtu yoyote yule, utafanya hivi, utatenganisha silabi, itakuwa muk, ta, kisha dha. Ukishatenganisha hivyo, angalia silabi ambayo imeishia kwa konsonanti, useme muk ni silabi funge kwa sababu imeishia na konsonanti k. Alafu ta ni silabi wazi, silabi wazi, kisha tha pia ni silabi wazi, silabi wazi. Naam. Kisha utapata alama zako zote. Asante sana mtazamaji kwa kunitazama, kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi wakati huu. Shukran sufufu. Kile ambacho ningeomba ni uweze kusubscribe, kulike na kushare hii video, ndiposa masomo yaweze kuendelea kwa kasi, ili pia niwe na hamu, ile hamu ya kuendelea kushughulikia mada zinginezo ambazo watazamaji wangependa nishughulikie. Bye bye, tuonane siku nyingine.